Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumamosi katika juma la saba, kipindi cha Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 16 hadi ya 20 na aya ya 30 hadi ya 31. Na somo la Injili ni Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 21 aya ya 20 hadi ya 25. Karibu tusikilize Injili. Petro aligeuka akamuona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeagama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamuona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeyaandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, tunaelekea kuhitimisha kipindi cha Pasaka, kipindi cha ufufuko wa Bwana. Na injili tuliyoisikia hivi punde ni injili katika misa ya asubuhi siku hii ya leo, tukielekea hapo kesho kusherehekea sherehe ya Pentekoste. Kumbe mwongozo wa liturujia unatuonesha kuwa usiku wa leo au jioni, wakati ufaao, yaweza kuadhimishwa misa ya kesha ya sherehe ya Pentekoste. Kumbe wapendwa wasikilizaji, tunapoelekea kuhitimisha kipindi cha Pasaka kwa sherehe ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume Pentekoste, tukikumbuka nasi Roho Mtakatifu alivyotushukia hasa katika sakramenti ya kipaimara. Kumbe injili ya leo inatualika kutafakari kuhusu nafasi yetu kama wafuasi wa Kristo, kuendeleza yale ambayo Kristo ametuagiza na kutufundisha katika maisha yetu ya kila siku. Kumbe wapendwa wasikilizaji, tunamuhitaji Roho Mtakatifu kwa upekee ili tuweze kweli kuwa wafuasi halisi wa Kristo. Roho Mtakatifu tumekuwa tukimuomba kwa muda sasa wa siku 9, tukihitimisha leo wengi wetu novena ya Pentekoste. Kumbe Roho huyo Mtakatifu anayetupa mapaji yake ya hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu ana umuhimu sana katika maisha yetu. Somo la Injili limetupatia simulizi la mazungumzo ya mwisho ya Yesu mfufuka na Petro. Yesu anaongea na Petro, na sehemu hii ya Injili ndiyo hitimisho la Injili ya Yohane. Kumbe katika sehemu hii sisi tujiweke katika nafasi ya Petro. Tunachopaswa kufanya, Yesu anamwambia wazi Petro kuwa kumbe tujiangalie hasa uhusiano wetu sisi na Yesu, nafasi tulionayo. Sisi tuna nafasi ya pekee kwa Yesu. Yesu anatuamini kwa kile ambacho tumeamua kukifuasa, maana kwa ubatizo na kwa sakramenti nyingine kama kipaimara na Ekaristi tumekiri wazi kuwa sisi tutamfuata Kristo. Kumbe kama Petro anavyoaswa na Yesu kuwa ajitazame yeye zaidi na si kujiuliza au kuwaza kwamba huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, yaani Yohane, kwamba je, hatakufa?
Maana katika somo la Injili tunasikia mazungumzo ambayo Petro anaonesha wazi, anamuuliza Bwana, anaonyesha shaka, je, huyu mfuasi Yesu maneno aliyosema yanamaanisha hata kufa? Na Yesu kwa majibu yake anamuonesha wazi kuwa Petro ana nafasi ya pekee. Kama tunavyojua wapendwa wasikilizaji, Petro ndiye baba mtakatifu wa kwanza, alikabidhiwa kundi, alikabidhiwa kondoo. Yesu alimwambia, wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kumbe nasi wafuasi wa Kristo, kanisa linatutegemea sisi. Tuna nafasi ya pekee kueneza imani yetu, kueneza ujumbe wa Kristo mfufuka ambao ni ujumbe wa amani kwa wenzetu, kwa Wakristo wenzetu, lakini hasa zaidi kwa wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawamjui Yesu, hawamjui Mungu au hawamwamini Yesu. Wapendwa wasikilizaji, somo hili la leo pia lina jambo jingine ambalo linatutafakarisha kwamba Yesu alifanya mambo mengi. Hitimisho la Injili ya leo inasema kwamba mambo hayo yangeandikwa moja baada ya jingine, ulimwengu usingetosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa. Kumbe hapo kwa upekee tunaona nafasi ambayo mapokeo matakatifu yanayo katika kueneza imani, katika kueneza mafundisho ya Kristo ambayo kanisa hufanya kazi hiyo. Kumbe ni nafasi ya pekee leo tunakumbushwa kuwa tuyasome maandiko matakatifu, yaani Biblia takatifu, tujue kile ambacho Mungu anataka tukifanye, na tukishakijua tuweze kukifanya na kukieneza kwa wengine. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo kanisa linatufundisha ambayo pengine yawezekana hayajaandikwa moja kwa moja katika maandiko kwa kunukuliwa aya kwa aya au neno kwa neno kwamba Kristo alifanya jambo hili, lakini mambo hayo kanisa limeyashika tangu mwanzo. Kumbe mambo hayo tunapaswa kuyashika, kuyaamini kwa imani kubwa tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe wapendwa wasikilizaji, hatimaye tunazidi kutakiana kila laheri, kila jema tunapoelekea kusherekea sherehe ya Pentekoste. Tuombe basi kwa wakati uliobaki Roho Mtakatifu kweli aweze kutushukia kila mmoja wetu, aweze kumgeuza katika imani yake, afufue imani ambayo tumeipata kwa njia ya ubatizo na sakramenti ya kipaimara, afufue mapaji yake ndani yetu, nasi kweli tuweze kumshuhudia Kristo kwa maneno, lakini hasa kwa matendo yetu ya imani. Tunawatakia maadhimisho mema ya sherehe ya Pentekoste tutakayoyafanya siku ya kesho. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Samson Chacha wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Wewe ndiwe mleta kwetu mapaji, uje Roho Mtakatifu mfariji. Wewe ndiwe Baba mwema na mpaji, uje Roho Mtakatifu mfariji. Nyoyo zetu ni altare yako, uzipambe kwa mapaji yako. Uje